Tumeshiba, sasa tunataka kivuli. Hararatu shamsi tuudhina, jua ni kali mno, mwambie Mungu atufunike, nataka mwamvuli utoke kwake. Allah sema wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakupeni kivuli, kawa kuna wingu linakwenda linawafunika, joto na jua haliwapati. Hizo si neema ya. Sasa hizi zilikuwa zinataka shukurani, lakini walifika pahali wakamwambia Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Musa, ya Musa, lan nasbira ala taamin wahid, Bwana sisi tushachoka na hiyo manna na salwa, hatutaki chakula aina moja tu. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min bakhliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tunataka sasa Mungu wako atuletee mbatata, watermelon, vitunguu, matikiti, vitu vitu, mihogo, vitu vingi, hizi manna na salwa tutaki. Ndio maana nakwambia mwanadamu hata ile neema anaichoka. Bila hivyo wewe usingekuwa mwanadamu, mpaka mazuri huyataki. Sasa Musa akashtuka, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani mnachagua kitu kibaya kwa kizuri, yani kile kizuri mnakiondoa, mnataka kibaya, yani ghali mnakiondoa, mnataka rahisi. Mnataka nini? Tunataka twende tukatoe katika ardhi. Yani wanasema tunataka kwenda kulima. Sisi huku tunakimbia kulima, hawa jamaa wanasema wanataka kwenda kulima. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha, figili hizo, mboga mboga hizo, mchicha, anwa, wa qithaiha, tunataka qithaa, wa fumiha fum, wa adasiha adesi, wa basaliha vitunguu. Vitunguu hivi vitakufaini nini nyinyi? Qala habitu misra fa inna lakum ma sa'altum, nendeni Misri, nendeni katika mji huo mtapata kila mlichokiomba. Wadhuribat alayhim adh-dhillatu wal maskana waba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Neema ndugu zangu zinataka kushukuriwa na kubembelezwa. Mshairi anasema idha kunta fi ni'matin far'aha innal ma'asi tuzilu an-ni'am, ukiwa katika neema ile, kwa sababu madhambi ndiyo yanayoifukuza neema. Wadawim alaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'un niqam, nadumu kumshukuru Allah kwa sababu Mwenyezi Mungu mara moja anaondoa neema na aweka naqam. Mifano tunayo. Kwa hiyo watu wa saba, neema za vyakula walikuwa nazo, neema ya amani katika nchi yao wanayo, wanaenda wanakotaka, na neema ya kuwa na baraka katika maisha yao, wamebarikiwa. Safari ni ndefu lakini ni fupi kutokamana na raha waliokuwa wamepewa. Ikafika pahali wakamwomba Mwenyezi Mungu, wakasema ya Rabbi, haya masafa naona ni mafupi sana, umetufanyia mafupi sana, hebu hata hatuna raha ya safari, hebu yarefushe kidogo tu, angalau tunaona masafa ni marefu. Aya, isome Suratu Saba utaona haya, kwa sababu nikisema mimi utadhani mimi natunga. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa'arsalna alayhim saylal arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayni dhawatay ukulin khamtin wa athl wa shay'in min sidrin qalil Dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Waja'alna bainahum wa baina al-qura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Uko pamoja nami katika haya aya ambazo tunazizungumza. Wamechoshwa eti matunda yanadondokeana yenyewe juu ya kapu, ukifika kule imejaa kapu na kwenda kula nyumbani, hawataki. Safari ni fupi, wakati ni safari ndefu. Wakifika pale wanalala, wanapumzika, maji, vyakula, amani yote ipo, hawaitaki, wamechoka nayo. Sasa ile mifano unayoiona katika hii dunia ya watu ambao wanasema hamna amani bwana, hatutaki, bora vita. Kuna watu wanasema vitu aina hiyo, lolote litakalokuja baya na lije, lakini huyu bwana hatumtaki, tusimuone. Sasa wewe unajua huyo unayemtaka atakuja kukaa vipi? Kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema, da'autu ala amrin, nilimwapiza Amri, famata fasurirtu, nilipomwapiza akafa, nilimwombea kifo akafa, nikafurahi, jamaa kafa. Kuna watu wakifa watu wanafurahi, watu wanafurahi. Mimi niliona siku moja Sheikh Abu Eid alivyofariki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Kuna watu wanasema tumefurahi. Just imagine, anakufa Muislamu mwenzako unasema nimefurahi. Unafurahi kwa kufa mtu Muislamu mwenzako, hata kama si Muislamu. Huwezi kusema da, nimefurahi leo kafa jirani moja. Mtume alionekana siku moja ananyanyuka wakati jeneza linapita. Walipokuwa ananyanyuka, Mtume akamwambia sahaba, Rasulullah, jeneza la Yahudi, yani kafiri. Mtume akasema awalaisat nafs, awalaisat hiya nafs, kwani sio roho hiyo ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba? Si ni nafsi pia? Kama ni Myahudi kasimama kwa jeneza la mtu ambaye wala sio Muislamu. Kwa hiyo kuna watu siku ya kufa kwako wewe, wengine watafurahi, wengine watafurahi, kwa sababu kila kukicha wanakuombea hivyo. Sasa mtu anasema da'utu ala amrin famata fasurtu biha au fasururtu bihi, nilimuombea Amri kifo akafa na mimi nikafurahi siku ya kufa kwake. Wa ashartu aqwaman fabakaitu ala Amri, lakini baada ya kifo chake Amri nilokuja kupewa niishi nao, nilimkumbuka Amri nikawa nalia kwa nini amekufa. Unaona maana yake? Yaani alipokuwepo nilikuwa nalia piza life ili jitu, lakini amekufa, amejiondokea. Sasa Mungu akaniletea watu wengine badala ya Amri. Wallahi nilimkumbuka yeye, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu afanye. Sasa hii ni mifano. Watu hubadilisha neema alizowapa. Kwani haujawahi kusoma shule, headmaster ulikuwa unamchukia kweli kweli, alivyoondoka huko basi alhamdulillah limeenda. Na mjue walimu mnapewa majina kweli kweli, na wanafunzi mnapewa majina kweli kweli. Mimi niliwahi kusomesha college moja kule Kenya, Mombasa, na wasomesha walimu lugha ya Kiarabu.
Basi kulikuwa na mwalimu wetu mmoja chuta, wale walimu wa college wanaitwa machuta muhadhiruna, walikuwa wanamuita Mr Speed Post, jina lake ile Mr Speed Post, kwa sababu alikuwa akitembea huyu teacher alikuwa anakwenda speed sana, yani maumbile yake, yani anakwenda na ule mkono anapokuwa speed, wala ndio kawaida yake. Basi Mr Speed Post anakuja na wengine, na hata mimi nabandikwa majina na kila mmoja na wanafunzi hao. Sasa wengine wanakuchukia, ukiondoka wanafurahi. Hujawahi kusoma shule, headmaster au teacher aliokuwa anachukiwa ameondoka. Sasa anayekuja mwingine, wanafunzi, bora yule yule alokuwepo, alikuwa akitupiga bakora na ice cream alikuwa anatupa. Hujawahi hiyo kuona kwamba wanatamani yule alioondoka aje arudi? Anasema huyu ni worst. Tumetoka katika ubaya tumeenda katika ubaya mkubwa kuliko ule, na maisha hivyo hivyo. Sasa hawa watu badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wanamkufuru. Ndio Allah akawaleta katika suratu Saba, ikawapa jina lao, laqad kana li saba'in fi masakinihim, katika qiraa nyingine fi maskanihim aya. Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ni alama ya kuonyesha namna gani neema zinataka kushukuriwa na watu wanavyoneemeshwa. Jannatan, tuliwapa mabustani mazuri mawili, ayamini wa shimali, kulia kwao na kushoto kwao, kwa tukawa na mabustani mazuri kabisa yaliyojaza. Kisha tukawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni, hiyo ni riziki ya Mola wenu, lakini washkuru lahu, shukuruni neema. Yaani unatakiwa wewe upige magoti, ukae chini, ukae kitako, ufikirie neema ngapi amekupa Mwenyezi Mungu, alafu zishukuru. Lakini wachache tunafanya hivyo, na ndio Allah anasema wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Na hii Suratu Saba nitawaonyesha pahali hapa, pahala nitakuunganisha na pahala pengine, mujue kazi hii yote ni kazi ya Iblisi. Jannatan an yamini wa shimali. Kisha Allah anasema kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Kisha anawaambia baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun, nimekupeni mji mzuri, nchi nzuri, nimekupeni mazingira mazuri, na mimi Mola wenu najua nyinyi mnakosa usiku na mchana, mimi niko kwa ajili ya kukusameheni madhambi yenu. Angalia namna anavyowapa Allah. Na sisi tumepewa hayo. Zanzibar tumepewa beautiful islands hizi ambazo sisi tunaishi, marashi ya karafuu yananukia, neema mbalimbali, vitu vizuri vizuri ambavyo wengine hawakupewa. Na Mola wetu anasema Rabbun Ghafur, ukiteleza rudi kwangu nitakusamehe madhambi yako. Mtu mmoja akasema, Ilahi kaifa as'aluka wa ana ana, ya Rabbi, mimi nakuombaje na mimi ni mimi yule mtu ambaye usiku nakuaswi, mchana nakuaswi, kwa dhahiri na siri, yani ni mchafu mimi mzima kuanzia vidole mpaka unywele ni madhambi. Kaifa ad'uka wa ana ana, nitakuombaje ya Rabbi na mimi ndo mwenye sifa hizo. Lakini akakumbuka hapo hapo akasema, walakin kaifa la ad'uka wa anta ant, lakini kwa nini nisikuombe na wewe sifa zako ndo hizo umezitangaza mwenyewe katika Qur'an. Astahi an ad'uka wa ana ana walakin kaifa la ad'uka wa anta ant. Na msamaha umeacha ukasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kisha akaongeza akasema in kanat dhunubi laha hadd wa la hadda lahu wala nihaya, ikiwa madhambi yangu yana mpaka basi na msamaha wako hauna mpaka wala hauna mwisho. Ikiwa dhambi zangu zina mwisho, msamaha wako hauna mawingu. Thumma astaghfartani, Allah anasema kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, mimi nakusamehe tu. Tena anasema wala ubali.
Wala sija madhambi dunia kama ni asiyekuwa Mungu anasema nikusamehe madhambi yako, lakini ataanza kulalamika, mwaka juzi ulinahasi, mwaka uliopita hivyo hivyo, na mwaka huu tena miki, wala sijali, kwa sababu ni sifa zangu kusamehe. Wewe baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun, mja nimekuweka katika nchi nzuri na Mola wako msamehe. Fa'aradu, wakapinga, wakafanya fujo, wakamuasi Mwenyezi Mungu. Fa arsalna alaihim saila alarim, anasema sasa walipokuwa wamefanya fujo, wakaasi, wakakufuru, tukawatumia tsunami. Saila alarim, almau aljari aljarif, maji mafuriko. Wanasema muarikhina walipelekwa panya wawili tu, wakaanza kutafuna lile bwawa lilojengewa, wakataboa, wakatafuna, wakatafuna mpaka wakadondosha maji, yakaanza kupiga, yakapwaga, yakawa yanapiga mabustani yao yote, yakaroa, yakazolewa na maji, hakuna tena matunda. Zile neema walizokuwa wakiringia, walizozichoka, zikapigwa na maji. Fajarafaha alma wajarafatha almiya, maji yakaja kwa wingi sana. Na maji ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah. Yaone hivi hivi tu, yakiamua kuingia huku mitaani tunakoishi sisi, na tsunami haiko mbali. Yani ni mfano wa kuigwa, sio haiko mbali inakuja, yani ni picha ambayo tuliiona. Mwenyezi Mungu asiileti, hasa sisi kwetu tunaishi visiwani, unaweza ukaona maji yamefika Michenzani hapo tena mguu niponye, wanasema Wakenya. Lakini unakimbilia wapi? Watu wa Sabaa waliroa maji wao na mimea yao ikavurugwa yote, maji yote yakawa ni adhabu kwao. Fa arsalna alaihim saila alarim, mabustani yaliyovunjwa Allah anasema tuliwapa mabustani mengine. Wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamt wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Nasema mabustani ya matunda tuliyokuwa tumewapa tukayabadilisha, tukawaletea mabustani mengine mawili, lakini sasa sio ya matunda tena, ya mivinje, ya miti ambayo haina matunda yote, na vitango pori. Kuna matunda msituni ukiyaona hayana maana yoyote, we yaone tu, ndio hivyo vitango pori na matunda lakini makali, kama utakula meno yako yote na kufa ganzi. Sasa mabustani mawili ya neema tukayabadilisha, tukaleta mabustani hayo, mivinje, vitango pori, athlin wa shay'in min sidrin qalil. Alafu kama Mwenyezi Mungu anasema lakini nyinyi mlikuwa na mazuri yenu, kwa hiyo miongoni mwa hayo mazuri yenu mimi nakuleteni kunazi. Kunazi sio vitu vibaya, kunazi ni katika matunda mazuri. So mimi nakuleteni kunazi, lakini kunazi zenyewe pia sio zile tamu, shay'in min sidrin qalil, kidogo ambazo hazitoshelezi. Dhalika, Allah anatoa sababu ya kuwafanyia hayo. Dhalika jazainahum bima, hayo tunawalipa kwa sababu ya kufuru yao. Bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Kisha akaitaja ile habari ya safari, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira waqaddarna fiha as-sayra siru fiha layali wa ayyaman aminin. Baina yao na baina ya ardhi iliyobarikiwa, ardhi ya Syria, Sham, Baitul Maqdis, tulijalia mwendo wa safari zao ukawa mzuri, unapendeza, usochosha. Lakini wakasemaje? Faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum, ya Rabbi, tuwekee mbali masafa yetu, tunataka kuchoka sisi. Ba'id Baina asfarina, tuwekee masafa marefu ya safari, iwe mbali tunakokwenda, tuonje ile umbali wa safari. Allah anasema wadhalamu anfusahum, hawajui hivi ndio wanajidhulumu nafsi zao. Faja'alnahum ahadith, tukawafanya ni ibra kwa wenye kuzingatia, ikawa ni stories watu wanapeana katika vikao, si ndio hapa tunapeana habari zao. Faja'alnahum ahadith, ikawa mtu mzima usiku akitaka kulala na wajukuu zake, haya haya, njoni niwape habari ya watu wa saba. Ndo ahadithi, wanakusanyika wajukuu. Basi kulikuwa na watu wa saba, Mungu amewapa neema. Mwanamke akipita katika mitaa ya matunda, kapu lake linajaa bila ya shida wala tabu wala kuhangaika. Safari zao zimebarikiwa. Wakasema hatutaki, tunataka tabu. Ndio maana yake, mkawa nyinyi ni stories kwa watu. Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Na sisi tukiiga tukawa tunajitia hatutaki furaha, tunataka fujo, hatutaki amani, tunataka vurugu, hatutaki kheri, tunataka shari, hatutaki utulivu, tunataka zogo. Tutakuja kuwa stories kwa watu watakaokuja baadaye, tutakuja kuwa habari za kusimuliwa. Wewe unaona sisi tutabakia tu hapa nini? Ni story. Mzee Mwinyi husema almar'u hadithun baada, walikuwa naipenda hii, anasema mwanadamu ni historia baada ya kuondoka. Fakun khaira hadithin liman waa, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja kusimuliwa. Sisi hapa baada ya miaka 100 hapa sijui atakuwa amebaki nani, mpaka hawa watoto watakuwa pengine hawapo tena, lakini watakuja watu watasema hapa alikuwepo Othman Maalim, hapa alikuwepo muadhini fulani, hapa alikuwepo mwenyekiti akiitwa Mzee Thabit. Kila mmoja anatajwa na yale yake aliyokuwa nayo, kila mmoja atatajwa na zile habari ambazo alikuwa nazo, na wewe unaza kwako, na yule anaza kwako, na yule anaza kwako. Kwani wangapi tulikuwa tunao hapa Ramadhani iliyopita? Hawapo tena. Wa mwisho nadhani Mzee Saidi hapa alikuwa hakosi darsa, kila ukimwona yeye anasoma Qur'ani, anahudhuria na utu uzima wake, na hao watu wazima wote ambao wapo hapa na utu uzima wao wanakuja wanakaa muda mrefu. Siku watakapokuwa hawapo nao tutawakumbuka, na hata wadogo, hata mimi mtanikumbuka mkisikia ile qasasul anbiya, na saa alikuwepo Othman Maalim. Hizi zote ni neema za. Si mnamuona yule mtu ametoka Mara amekuja anasema nimekuja tu kukupa mkono alafu nirudi. Ile ni kazi ya Othman Maalim na athari zake. Sio kwamba najisifia, huo ndo ukweli wenyewe. Hivi vitu vinabaki. Na qasasul anbiya ni katika vitu ambavyo Allah amevipa kabul. Wewe ukiamka katika kila redio utasikia qasasul anbiya. Ndio maana mahasidi wenye kubeza ni wengi. Sasa kama kuna vitu ambavyo ni vya makosa, tengeza vya kwako vizuri ili umpiku yule aliyekosea. Tunataka tuone sasa kazi yako wewe. Unajua wakati nikitengeza au darsa za Qasasul Anbiya nilikuwa kijana bado kama hawa, miaka 25, 26, 27 huko, kijana na nguvu kidogo. Sasa ilikuwa silali mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya visa hiki ukiweke mbele au nyuma unapanga, na Mwenyezi Mungu amenipa neema ya kuhifadhi. Mimi situmii karatasi wala kitabu, na sio kwa sababu ya ujanja, ndivyo nilivyozoea kutokea zamani, sio kwa sababu na akili kubwa kuliko watu, hapana. Sisi tulivyolelewa kupanda mimbar, tulikuwa tunaambiwa tuhifadhi zile khutba. Mimi nikawahi kupanda mimbar nikiwa na umri wa miaka 13, siku ya Ijumaa, hiyo khutba yangu ya kwanza na umri wa miaka 13 kwa kuhifadhi. Basi kutokea siku hiyo ndo nahifadhi tu, hata khutba iweje lazima nihifadhi, niandike, nihifadhi. Na darasa zote ndo hivyo hivyo. Na nyinyi ni mashahidi, hamjawahi hata kuja siku moja mkiniona na karatasi nasoma. Mkiona ni karatasi juu ya kufutia majasho.
Sasa basi kazi hizi zote huwezi kusema alhamdulillah mwenzetu, maana anasema alilmu rahimun baina ahlihi, watu wenye elimu ni ndugu. Aliyekuwa amekwenda masafa kiasi hiki ukaona hawezi kufika kule, anza wewe pale ili ukamilishe, msaidie, ni ndugu yako huyo katika elimu, sio mbeze. Na hii inasema kwa faida yani ya talabatul ilm, unajua sio kwa sababu ya kitu chochote, kwa sababu ya faida ya talabatul ilm, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya talabatul ilm ameanza sasa hivi, lakini anataka awe kama Uthman Maalim na yeye sasa ajui mimi nimepitia araqil gani, nimekwenda masafa marefu kiasi gani. Ananiona mimi naendesha gari, sasa kwa nini yeye ana gari, mimi sisi hatuna? Au na nyumba nzuri, kwa nini una nyumba? Mimi nimelala msikitini miaka kwa miaka, sina hata pahala pa kulala. Sasa leo nikija nikipata nyumba, si ushukuru? Unataka niendelee kulala msikitini? Na hata hapa nikilala, watu walikuwa wakiniona hapa alfajiri nalala hapa juu, nishalala hapa, nishalala. Watu wengine wanauliza sasa, huyu hana pahali pa kulala? Hapa msikitini hapa ilikuwa kitanda changu hapa nalala, Ijumaa ikija ndo mimbari yangu. Basi ukiniona na nyumba nzuri, mmoja alihoji nyumba yangu, sasa no, yani Uthman Maalim vile visa vya mitume tu ndo kajenga nyumba hii. Siwezi kusahau. Nasema hii nyumba hii ni vile visa vya mitume tu. Yaani vile ni mambo ya upuuzi, yani visa vya mitume havina hadhi ya kumfanya mpaka mtu akajenga. Basi alilmu rahimun baina ahlihi, wenye elimu wote au wanafunzi au wenye dawa wote ni ndugu, wanatakiwa wasaidiane. Tena ni mukmiluna ba'dhum li ba'd, huwa wanakamilishana pale ambapo hakupaweza mwenzako pafanye wewe. Lile ambalo unaona hawajalitimiza, timiza wewe. Yeye amepita huku, yeye pita huku, yeye amefika hapa, unganisha pale, malizia. Usiwachanganye watu, usiwaumize watu vichwa, usiwafarikishe watu. Allah anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Aya nyingine sema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Kwa ajili hiyo basi nimesema nitakuonyesha kitu. Sitaki kumaliza darsa kabla sijakuonyesha kitu. Kitu chenyewe ni kipi? Ndani ya suratu Saba Allah anasema faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Tukawafanya ni story, watu wanatoleana na tukawasambaratisha. Hawa watu wa Maarib ndio hawa hawa watu vizazi vyao vilivyokuja vikaishi Syria, vikaishi Madina. Ukisikia Al-Aus wal Khazraj, wale ni wa Yemen, wale walikuwa wanakaa kule ambao ni Ansari leo. Vizazi hivyo vimeenda huko. Watu wa Madina, watu wa Makka. Wakati Nabii Ismaili alipotoka na mama yake Hajar na babake Ibrahim, walikuja watu watatu Makka, hakuna mtu yoyote. Likapita kundi la kabila linaitwa Jurhum, ni katika watu hao wa huko. Wakaona mama na mtoto, kuna maji, wakaomba tukae na sisi tutumie maji, sema njoni karibu. Wakazaliwa, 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 wakazaliwa mpaka Ismaili akaoa kwao. Alivooa Ismaili mke wa kwanza, Ibrahim akaja akamwambia muache, akamwacha, akaoa wa pili, akazaa watoto. Sasa Nabii Ismail ndiyo babu wa Bwana Mtume wa mwisho, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Adnan ni ibnun min abnai Ismail. History ni nzuri, Lakini ukipata mwalimu mzuri wa kukueleza kila kitu. Ninachotaka kukueleza sio hicho. Ninachotaka kukuunganishia ni hiki cha mwisho ambacho anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Katika riwaya walaqad sadaqa alaihim iblisu dhannahu, hapa ndipo Ibilisi alivyothibitisha ile dhanna yake, kwa sababu hawa hawakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inasema tumejalia hiyo ni ibra likulli sabarin shakur. Anaashiria Mwenyezi Mungu kwamba hizi neema hawa wamepokwa ni kwa sababu tu hawakuwa minashakirin na hawakuwa na subra. Si wangesubiria tu, lakini hawakusubiri, ukasema hatutaki hiki tunataka hiki. Subirini. Hata neema wameweza kushindwa, wameshindwa kuisubiria na kuishukuru. Hii kushukuru hii ndio ikaja aya baadaye, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, kwa sababu wameingizwa katika kundi la watu ambao hawana shukrani. Hapa ilikuwa ni furaha kubwa ya Iblisi. Sasa nakuunganisha wapi? Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala anzirni ila yaumi yub'athun. Qala innaka minal mundharin. Qala fabima aghwaytani laaqudanna lahum siratakal mustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Angalia neno la mwisho, piga mstari. Hizi aya zote hizi unazifahamu. Iblisi alivyoambiwa msujudieni Adam, wewe na malaika wote wakasujudu, yeye akakataa. Alipoulizwa akasema mimi bora kuliko yeye, mimi nimeumbwa kwa mchanga, kwa moto, yeye ameumbwa kwa mchanga. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj, akalaaniwa akatolewa, innaka minas saghirin. Akamwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, mimi naombi nipe maisha marefu mpaka siku ya Kiyama. Qala innaka minal mundharin, kama mtihani kwa watu umepata hilo. Sasa akaahidi mbele ya Allah, fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Si nimepotea mimi kwa sababu ya hawa, nimelaaniwa mimi kwa sababu ya huyu babu na watoto wake, basi na mimi nitahakikisha nimekaa katika njia. Huyu mzee wao, baba yao, kama ni babu yao yoyote, watakaokuja vitoto na vilembwe na vilembwekeza na watoto wake wote, nitahakikisha naikalia njia ya haki, hawatopita wakafaulu. Sirataka almustaqim la aqudanna lahum. Kisha si hivyo tu, la atiyannahum min baini aydihim, nitahakikisha mbele yao nakuja, nyuma yao, aimanihim wa shamailihim, kulia kwao na kushoto kwao kote. Yani Iblis kataja kila direction zako wewe, hakusema juu tu, kwa sababu juu ndo kuna shuka rehma za Mwenyezi Mungu, hawezi akazikinga yeye. Lakini nasema kulia, kushoto, mbele na nyuma, nitahakikisha nimezikalia na ninawazuia. Mwisho akasema wala tajidu aktharahum shakirin, hautowapata wengi wanakushukuru wewe. Hapa ndipo alipotupata.
Pengine wewe kutokea uzaliwe na mamako hujawahi kufikiria hata siku moja kwamba Mungu amekupa neema unatakiwa kuzishukuru. Ni lini umeshukuru wewe neema za Allah? Sasa neema za Allah zinahitaji shukrani, na kama hutoingia katika wenye kushukuru, basi umeshakuwa rafiki na grupu na genge la Iblisi, kwa sababu anasema hutowapata wengi miongoni mwao watakao kushukuru. Allahumma ij'alna minashakirina lina'maika ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'ata al-ijaba. Yassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Inshallah darsa zinaendelea kesho, darsa itaendelea inshallah.